Kushuka, alikubali kunyenyekea, Mungu akamwinua. Waimbaji, kubali kushuka chini. Weka pembeni elimu yako, ruhusu Roho Mtakatifu. Weka pembeni usomi wako, ruhusu Roho Mtakatifu. Ruhusu Bwana afanye kazi. Haleluya! Mungu anataka nafasi ndani ya moyo wako. Kiburi hakiwezi kumpa Mungu nafasi. Dharau haiwezi kumpa Mungu nafasi. Mungu anataka uwe mtu ambaye moyo wake umepondwa pondwa, ameamua kushuka chini. Na siku zote mtu mnyenyekevu anakuwa ni mwepesi kuyafanya mambo ya Mungu, anakuwa ni mtii kuyafanya mambo ya Mungu. Mtu ambaye ana roho ya kiburi utahangaika naye, hata ukiongea hata kuelewa. Sauli alishindwa hata kumsikiliza Mungu, anamwambia nenda kapigane vita kwa Amaleki, huwa kila kitu, lakini alipoona kuna kondoo wazuri, kuna ng'ombe wazuri, akasema pote mbali, hunijui wewe Mungu. Akachukua akaweka pembeni. Alipobana akamwambia, hawa nimechukua, nataka kuutolea sadaka. Kumbe ni uhuni. Waimbaji wengi wakiwa na roho za viburi wanakuwa ni waongo na wanakuwa ni wahuni. Wanyenyekevu wanakuwa ni watakatifu. Kwa nini utakatifu umeondoka? Mmejiinua kuliko Mungu, mmejiinua kuliko Roho Mtakatifu, na ndio maana mambo yanakuwa yendi. Natamani Chamwita watu washuke chini, Mungu achukue nafasi kwenye maisha yao. Ongeza makofi.